الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن عنوان خطبتنا اليوم، أو إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: إذا صدقت هذا فقد كفرت، وإذا لم تصدقه لم تقبل لك صلاة 40 يوما. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ukimwamini mtu huyu, ukimwamini mtu huyu basi umekwisha kufuru. Maana yake umekwisha toka ndani ya Uislamu, na usipomwamini basi huna swala siku 40. Naam. اليوم مع الدجالين المنجمين Leo tunataka tuishi na wale wanaojiita wanajimu na watu wa nyota, wabashiri au wanajiita watabiri. Alyawm maa al-arrafin, leo tutaishi na maarraf, wapiga ramli, alkahana, makuhani. Na ili tuweze kupata kuwaelewa vizuri, ndugu zangu, ni mimi na wewe leo tutoke hapa Mtambani Kinondoni, mguu mosi mguu pili, tusafiri angalau safari ya dakika 45 tuelekee katika mji wa mtume wetu Muhammad. Min huna ila hunalik, tutoke Mtambani sasa twendeni huko haithu lhabib, huko aliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kumsikia, ili tupate kuelewa, ili tupate kufahamu kipi alichokisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya mtu huyu mmoja ambaye ukimwamini umekufuru na usipomwamini huna sala siku 40. Shay'an ithnani la thalitha lahuma. Hapa tunapata mambo mawili. Hapa leo hakuna option. Ukimwamini umekufuru, usipomwamini huna swala siku 40. Maana ni moja kati ya mawili tu, ama umwamini au usimwamini. Hakuna jambo la tatu. Ukimwamini umekufuru na usipomwamini huna sala siku 40. Fataala ma'iya alana linasma'a wa linastami'a ila sayyidi as-sadat wa qaidi al-qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad. Tayari tumekwisha fika Madina, tupo mbele ya hadhara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutege sikio sasa, tumwazime mtume wetu Muhammad sikio la moyo kabla ya sikio la kushoto, tupate kumsikia anatuambia nini juu ya ukimwamini na usipomwamini, na mtu huyo hasa ni mtu gani? Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 1000, kwa nambari 10176, na ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 135, na ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra kwa nambari 9017, na ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 639, na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu at-Targhib wat-Tarhib ukurasa 3047. Sikiliza sasa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini kuhusiana na huyu mtu mmoja. Anasema, man ata arrafan. Man huwa al-arraf? Al-arraf huwa alladhi yadda'i ma'rifata al-umuri al-ghaibiyya. Arraf ni nani? Ni mtu mwenye kudai kujua ilmu ya ghaib, ni mtu mwenye kudai kujua mambo yaliyojificha, ni mtu mwenye kudai kujua siri katika siri za Allah. Wasummiya al-arrafu arrafan likathrati ma yu'arrifu an-nasa bil akhbari al-ghaibiyya, na ameitwa kwa jina la arraf Ni kutokana na ule uwingi wake wa kutabiri, kubashiri na kuwaelezea viumbe wa Allah mambo yasiyotokea. Mtume wetu anatuambia man ata arrafan, mwenye kumjia mpiga ramli. Man ata arrafan, mwenye kumjia mtabiri. Man ata arrafan, mwenye kumjia mbashiri. Fasaddaqahu au kahinan, au mwenye kumjia kuhani. Kuhani ni nani? Al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala wakati anamwelezea huyu kuhani akasema, huwa alladhi ta'tihi al-akhbaru an tariq al-jinn. Kuhani na arraf wote ni watu wa sampuli moja, wote ni kitu kimoja, baba yao ni moja na mama yao ni mmoja. Ndugu zangu, kuhani ni mpiga ramli anayetumia majini na mashaitani, na arraf ni mpiga ramli ambaye anapiga ramli kwa njia zingine anazozijua kinyume na njia ya kutumia majini na mashaitani. Walidhalika al-Imam al-Qurtubi akasema al-kahinu yutlaqu ala kulli man yadda'i ilma al-ghaib. Kuhani pia jina hili anaitwa mtu yoyote yule anayedai ya kuwa anajua ilmu al-ghaib. Sasa mtume wetu anatuambia man ata arrafan, mwenye kumjia mpiga ramli au kahinan au kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadiki juu ya yale aliyoyasema, kisha akayakubali juu ya yale aliyoyasema, kisha akayaamini juu ya yale aliyoyasema, huyo hukumu yake nini? Mtume wetu anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo tayari na bila ya shaka amekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad. Ujumbe huu utoke hapa Mtambani. Ujumbe huu kifikra, tukiwa Madina, kifikra waumini wote wa msikiti huu, utoke katika maeneo yote mawili, katika msikiti huu wa Mtambani, na utoke tukiwa kifikra kwa Bwana Mtume Muhammad jijini Madina, uende kwa kila ambaye aliwahi kumwendea mpiga ramli, mganga, mchawi, fundi, vyovyote vile wanavyomuita, kisha akamwamini, basi afahamu ya kuwa tayari amekwisha toka katika Uislamu. Allahu akbar. Sual, limadha yakhruj anil islam? Kwa nini utoke katika Uislamu kwa kitendo cha kwenda kwa mpiga ramli, kwa kwenda kwa mganga, kwa kwenda kwa mchawi, kwa kwenda kwa yule anayeitwa bingwa? Kitendo cha kumwendea na kumwamini, kwa nini utoke katika Uislamu? Aljawab, lianna tasdiqaka hadha lahu huwa inkaruka lilqurani lkarim. Kumsadiki kwako, kumwamini kwako, akakwambia ya kuwa tatizo lako ni 1, 2, 3, nawe ukamwambia tawile tawile baba, hasa nilijua tu, niliotea tu, nilikuwa nahisi baba, nilikuja kwako kujiridhisha, tawile baba. Kwa nini mtu atoke katika Uislamu? Anatoka mtu katika Uislamu kwa sababu ameamini fika ya kuwa yule anajua ilmu lghaib, ili hali Qur'ani tukufu imepinga vikali mno kwamba hakuna ajuae fi ula.
Katika Suratul Naml, sikiliza Allah alivyotamba na alivyogamba na alivyojifakharisha na kuonyesha ubingwa wake, akasema qul, sema ewe Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna ajuae ilmu al-ghaib katika wale wanaoishi mbinguni, waliopo mbinguni. Sema ewe Muhammad, katika wale waliopo mbinguni na waliopo ardhini hakuna ajuaye ilmu lghaib illa Allah peke yake. Na Allah katika Suratul An'am aya nambari 59 ameeleza ya kuwa ilmu lghaib zina ufunguo na funguo zake anayo yeye, pale aliposema qul, pale aliposema wa indahu wa indahu wa indahu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, na anazo funguo za ghaibu, hakuna ajuae ila yeye tu. Uislamu, Kiswahili rahisi cha Kinondoni na Temeke tungesema na funguo za ghaibu anazo, lakini Allah alipoanza na anazo, na kwake yeye tu kuna funguo za ghaibu, maana yake hakuna mwingine anayemiliki funguo za ghaibu ila yeye. Na hapa kilugha habari imetangulizwa kuliko mubtada. Na ukiona ndani ya Qur'ani na Sunna wakati mwingine habari hutangulizwa kabla ya mubtada, ujue kuna hikma kubwa sana, na hikma ya hapa ya kutangulizwa kwa habari kabla ya mubtadai ya kuwa hakuna mwingine kabisa kabisa mwenye nazo funguo za ghaibu illa Allah jalla fi ula peke yake. Kwa hivyo mtu anakufuru, ndugu zangu, ni kwa sababu pale alipoamini ya kuwa yupo mwingine anajua ilmu lghaib kinyume cha Allah. Ukimwamini huyu basi umekufuru. Ni nani sasa huyu? Ni nani sasa huyu? Mtume wetu anasema man ata arrafan, mwenye kumwendea mpiga ramli au kahinan au kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamlalamikia, akamnunukikia, akamwambia sina kazi, mambo yangu yameharibika, moja haikai, mbili haikai, matatizo ni mengi nyumbani. Anamwendea mwanadamu mwenzake, yeye mwenyewe pangu pakavutia mchuzi, yeye mwenyewe ana hali mbaya. Muislamu anakwenda kwa mtu ambaye ni faqid ila yu'ti, ni mtu aliyekosa kitu asiyo nacho hawezi kutoa. Anakwenda Muislamu wa zama hizi kwa mtu asiye nacho, asiye na funguo za ghaibu, asiye na ufunguo za riziki, asiye na ufunguo za kazi na mambo mbalimbali. Sasa ukimwendea atakayemwendea mpiga ramli au kuhani, kisha akamwamini akamsadiki na kuyakubali yale aliyomwambia, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo bila shaka amekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad. Sasa usipomwamini, nini hukumu yako? Twende katika Sunan ya al-Imam Abu Daud kwa nambari 3904. Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyoelezea tena kwa mara nyingine, akasema man ata kahinan, mwenye kumwendea kuhani. Na kuhani tumesema ni mpiga ramli, kuhani ni mtabiri, kuhani ni mtu anayejitia anajua mambo yaliyojificha, lakini kwa msaada wa majini na mashaitani. Fasaddaqahu bima yaqul, kisha akamsadiki juu ya yale Mwambia au aliyoyasema. Au imraatan haidan, na mwenye kumwendea mwanamke ambaye ana hedhi. Nini maana yake? Mwenye kumwingilia mwanamke ambaye ana hedhi. Katika hadithi hii Mtume ametaja watu watatu walioikana kabisa Qur'ani tukufu. Akasema mtu wa kwanza ni yule atakayemwendea kuhani kisha akamsadiki juu ya yale aliyomwambia. Na mtu wa pili akasema au imraatan haidan, au atakayemwendea mwanamke aliyopo katika siku zake, hata awe mke wako, kitendo cha kumwingilia hali ya kuwa yumo ndani ya siku zake. Sikiliza ujumbe wako kutoka kwa Mtume Muhammad. Kisha akamtaja watatu akasema au imraatan fi duburiha, au atakayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Hadithi hii Mtume anataja watu watatu: atakayemwendea kuhani akamsadiki, atakayemwingilia mwanamke aliyomo katika siku zake, atakayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, huyo hukumu yake nini? Mtume Muhammad anasema faqad baria bima anzala Allahu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Huyo amejiweka mbali na vyote ambavyo Allah amemteremshia Mtume Muhammad. Huyo ameyakana yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Huyo ameyapinga yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Huyo ni nani? Mwenye kumwendea mpiga ramli kisha akamsadiki, mwenye kumwingilia mwanamke ambaye yumo katika siku zake, na mwenye kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Hao watatu wamejiweka mbali na kujivua na kuyakana yale ambayo Allah ameyateremsha juu ya mtume wake Muhammad. Katika silsila sahiha li Sheikhina al-Albani juzuu ya 5 ukurasa 228, sikiliza mtume wetu anasemaje tena katika mlango huu. Anasema laisa minna man takahana au tukihina lahu au sahara au suhira lahu, hayuko pamoja nasi, si katika pamoja nasi. Yupi huyo? Yule ambaye ataangaliza na yule atakayemwangalizia, yule atakayepiga ramli na yule atakayepigiwa ramli. Mtume anawakataa wote wawili, si pamoja, si katika sisi, hayumo pamoja na sisi yule ambaye atapiga ramli au atapigiwa ramli, yule ambaye ataangalia au akaangaliziwa, au sahara au suhira lahu. Vile vile si katika sisi yule atakayeroga au akarogewa. Washirikina, salamu hizo kutoka juu ya mimbari ya Mtambani, wapiga ramli, tuweka wazi ya kuwa nyinyi si wenzetu, si Waislamu, mmekwisha toka ndani ya Uislamu, na nyinyi wafuasi wao mnaopenda kwenda kuangaliziwa wenyewe, wanaita kuchungulia. Anayechungulia na anayechunguliwa wote Mtume Muhammad kawakataa. Mwenye kuangalia na kuangaliziwa wote Mtume Muhammad kawakataa. Mwenye kupiga ramli au akapigiwa ramli wote Mtume Muhammad kawakataa. Na mwenye kuroga, mchawi mwenyewe, na mwenye kurogewa kaomba kwenda nirogee imamu wa msikiti wa Mtambani, wote Mtume Muhammad kawakataa na kawakana. Na Mtume Muhammad akisha kukataa wewe na kukukana, unategemea nini tena? Kwa ujumla, ndugu zangu, sikiliza sasa, mguu mosi mguu pili umekwenda kwake. Na siku hizi Wamejaa kweli kweli hawa mabwana. Na laiti uganga ungelikuwa dili, utabiri ungelikuwa dili, kinachoitwa ubashiri ungelikuwa dili, kupiga ramli ingelikuwa dili, Wachaga wangelikuwa waganga kwa wingi. Narudia tena, laiti ingelikuwa uganga ni dili, utabiri ni dili, unajimu ni dili, ndugu zetu Wachaga wangelikuwa Kilimanjaro nzima waganga watupu. Nasema hayo kwa sababu katibu wangu ni Mchaga, na nyinyi mnajua Wachaga usifanye mchezo na hela. Ndugu zangu, sikiliza Mtume Muhammad sasa anasemaje. Umekwenda ukaangaliziwa, moyo unao, ninao, kifua unacho, ninacho. Bwana bwana bwana, mimi sitaki uanguke hapa kwangu. Nitakachokwambia ramli inaonyesha habari ni nzito sana. Unaweza kuvumilia wewe? Kifua unacho, ninacho. Unajua nani amekoroga wewe? Mama yako mzazi. Kisha ukagoma, ramli yako feki, mimi sikubali. Mama kama alikuwa hanitaki tangia ile mimba inaingia, angeiporomosha mimba yenyewe. Tangia aliponizaa angenitupa kwenye majalala kama wanawake wengine wanavyowatupa watoto wao wachanga katika majalala. Mwenyewe unajiona Muislamu mzuri, umemkatalia. Kitendo cha kwenda tu. Msikilize Mtume Muhammad anasemaje. Hii ni katika Sahihu At-Tirmidhi kwa nambari 2130, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan, mwenye kumwendea mtabiri, mwenye kumwendea mpiga ramli, fasalahu an shay'in, kisha akamuuliza juu ya jambo lolote lile, kisha majibu hakuyaridhia, kisha hakumsadiki, kisha hakumwamini, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, huyo sala zake hazitokubaliwa usiku 40. Wakilahuma mur wakilahuma sayyi, na vyote viwili ni vibaya na ni vichungu. Ukimwamini umekufuru, usipomwamini huna swala siku 40. Hivi vyote viwili ni vibaya na ni vichungu mno. Waislamu, hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njoo katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Targhibi wa Tarhib, juzuu ya 4 kurasa 89, hadithi ya Anas. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waman atahu ghaira musaddiqin lahu, na atakayemwendea mpiga ramli, mtabiri, mnajimu, kisha hakumsadiki, kisha hakumwamini, kisha hakuyakubali yale aliyomwambia, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, sala zake hazitokubaliwa siku 40. Ubaya ulioje, uovu ulioje, uzito ulioje, ukubwa ulioje kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, mpiga ramli, mtabiri, mchawi. Ubaya ulioje ikiwa kitendo cha kunyanyua mguu mosi mguu pili, basi kile kitendo peke yake wewe huna sala siku 40. Na ukimkubali ukamwamini ukamwambia tawile, nimekubali baba, wewe fundi kweli, wewe kweli unatisha, tayari umekwisha ya kufuru yote yaliyoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sual: hal ya'lamu aljinnu alghaib? Je, majini wanajua ghaib?
Je, viumbe wa Allah majini wanajua ghaib? Katika viumbe watatu hawa, malaika, majini na wana wa Adam, Allah ameanza kuumba malaika, na ni wengi mno kuliko wote hawa wawili waliobakia. Na malaika hawa hawapatikani kwa kuzaliana, hawali, hawanywi, hawalali. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Katika Suratul Anbiya Allah anasema wanamsabbih Allah na kumtukuza Allah usiku kucha, mchana kucha, na hawachoki. Si wanawake si wanaume. Hao ndio wa kwanza kuumbwa kabla ya majini na wana wa Adam. Kisha Allah akaumba majini, nao ni kama sisi, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanasinzia, wanazaliana kama tunavyozaliana, na wamekalifishwa kufata dini na kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa waniabudia mimi Allah. Sasa anayefuatia kwa unyonge na udhaifu hata kimwili na walio wachache ni sisi wana wa Adam. Sasa majini wanajua ghaib au hawajui ghaib? Au hawajui ghaib? Ushahidi tutaishi na aya nambari 14 katika suratu As-Saba. Aya nambari 14. Nabii Suleiman alayhi salam, Allah licha ya kumpa unabii lakini pia alimpa ufalme. Na miongoni mwa mambo ambayo alimdhalilishia Allah, upepo ukawa unakwenda kwa amri zake. Upepo unageuka, unatitumilia, unatimua vumbi, tokea upande wa kushoto na tokea kushoto. Tulia upepo, upepo unatulia. Nibebe upepo, upepo unambeba juu kwa juu. Wasakharna lahu riha tajri biamri. Lakini pia majini na utukutu wao na ubishi wao na ukaidi wao, tena katika majini wale nambari moja kwa ukubwa. Nabii Suleiman katika jeshi lake kulikuwa na majini, na walikuwa wakimtumikia kweli kweli, na walikuwa wakimtumikia Allah chini ya taa ya Nabii Suleiman alayhi salam. Majini zama hizo walijenga sana nyumba za wanadamu. Majini alikuwa akiwatuma wanakwenda katikati ya bahari kwenda kuibua madini mbalimbali. Majini ndio walikuwa wachimba magodi zama za sanaza. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa akiwatuma sana na kuagiza. Moja ya masiku akiwa anakuja kusimamia project ile ya ujenzi, Suleiman alayhi salam alichukua fimbo lake akaliegemea. Nyinyi mnajua baadhi za bakora unaweza ukaiweka ukaiegemea hivi. Akawa ameegemea tu. Kumbe Allah alikwisha andika kifo chake kitokee hali ya kuwa yupo na anawasimamia majini na ameegemea ile bakora. Nabii Suleiman akakata roho. Majini wakawa wanaendelea kuchapa kazi pale masiku kwa masiku, miezi kwa miezi, kwa muda mrefu wanachapa kazi, kwa sababu kawaida ya mjenzi akimuona mwenye nzuri. Sasa wanajiuliza, mbona safari hii anapiga ndefu? Mbona safari hii kakaa muda mrefu? Haendi kula, haendi kulala, haswali, anatuangalia tu. Jamani, hii project basi ni muhimu sana kwake. Kumbe Suleiman kashafariki siku nyingi. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupambe na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, kwani hakika yake yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Qur'ani tukufu katika suratu Saba aya nambari 14, Allah anasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Allah anasema na baada ya kumhukumia kifo, baada ya kumhukumu Nabii Suleiman sasa anakufa, na akafa juu ya bakora yake aliyoliegemea. Hakuna kilichowajulisha juu ya kifo chake hao majini. Tena wapo saiti wote na wanamuona yule pale live bila ya chenga, wameshindwa kujua kwamba amekufa. Maana yake majini hawajui chochote, ni janja janja tu, hakuna chochote wanachokijua. Na mimi ninazungumza nikiwa najua misikitini pia wapo wanatusikiliza, na kwa kuwa naongea kwa sababu huku nikiwa na tauhidi ya hali ya juu, hawanifanyi lolote kwa taarifa yenu. Hilo mulifahamu. Na hata ukisikia leo nimedondoka ujue ni Allah na sio wao. Na kila siku namuomba Allah anapotoa mada kama hizi anikinge na anilinde, ili nyinyi msije mkapotoka mkaamini mtoto wa Temeke kajitia mkimbelembele majini wamshughulikia. Na hayo niliyaomba wakati wa babu wa Loliondo, nilipoamua kumpiga babu wa Loliondo kipindi kile, babu akanipa mwezi mmoja, Bwana atanishughulikia. Nikasema ya Rabbi, hata kama ulipanga nife kipindi hichi, nipe umri kidogo, vinginevyo babu atakuwa kiboko na watu watamwamini kupita kiasi. Sasa ya Rabbi, usiniangalie mimi, angalia nyuma yangu watapotea wangapi. Na ninasema nikiwa juu ya mimbar ya Mtume Muhammad, ya Rabbi nilinde na nikinge na hawa majini na wachawi na wanga na hawa wote, muda wa kuwa napeperusha bendera yako ya tauhid. Ya Rabbi, tukinge sote juu ya shari zao, ili viumbe wasije wakawasadiki na kuwaamini. Tuseme amini. Ndugu zangu, kifo sasa kilipopatikana, Allah anasema ma dallahum ala mautihi, hakuna kilichowajulisha juu ya kifo chake, umauti wake, illa dabbatul ardi taakulu min sa'ata, isipokuwa mchwa. Mchwa mjanja kuliko jini. Mchwa ndio aliyewasaidia, mchwa ndio aliyewapa chambo. Kivipi? Alianza kutafuna ule mti alioegemea Nabii Suleiman, tafuna tafuna. Nanyi mnajua mchwa hana uwezo wa kutafuna mti kwa siku moja, anatafuna kidogo kidogo, hana papara. Tena muda wake wa kutafuna ni usiku. Katafuna ule mti masaa 24 au zaidi ya masaa 24, Suleiman amekaa tu anaangalia, kumbe kashakufa. Wanachapa kazi, wanahangaika. Falamma kharra, pindi mchwa ulipomaliza kuila ile mti, mti ukavunjika, Suleiman akadondoka mzima mzima chini.
Tabayyanatil jinnu, ndipo majini walipobaini, ndipo majini waliposema, ndipo majini walipokiri ya kuwa allau kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Laiti tungelikuwa tunajua ilmu lghaib, tusingelikaa katika adhabu hii yenye kufedhehesha na kudhalilisha muda mwingi. Adhabu gani? Ya kujenga masaa yote, hamna kupumzika tena, masiku yote, miezi yote wanajenga tu, wakiamini Suleiman anawasimamia. Kumbe Suleiman amekwisha fariki siku nyingi. Waislamu, majini hawajui ghaib, majini hawajui ghaib. Kwa kuhitimisha hotuba yangu, kwa nini wakati mwingine wanapatia sasa? Nami nakiri ya kuwa wakati mwingine wanapatia. Kwa nini sasa wakati mwingine wanapatia? Tutamalizia kwa hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 2228. Hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Bibi Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, innal kuhana kanu yuhaddithunana bishai'i fanajiduhu haqqan au fanajidahu haqqan. Ewe mtume wa Allah, makuhani wapiga ramli kabla ya ujio wako, kabla ya weye kupewa utume, ewe mtume wetu, walikuwa wakituhadithia, wakitutabiria mambo mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya mengine yalikuwa yakitokea wazi. Walikuwa wakilenga na wakawa wanapatia shabaha. Nini tatizo hapa, ewe mtume wa Allah? Msikize mtume anavyosemaje. Mtume anasema tilka kalimatul haqqi, tilka kalimatul haqqi yakhtufuha aljinnu fayaqdhifuha fi udhuni waliyihi wayazidu fiha mi'ata kadhba. Mtume anasema hawana lolote, la shay'a. Katika riwaya nyingine, si chochote si lolote hawa makuhani na wapiga ramli. Sasa nini yeye mtume akasema? Ni anamtuma jini wake kwenda mbinguni kusikiliza akhbari za waja zinazungumziwaje huko mbinguni. Ndugu zangu, hapa nina hadithi nyingine, kwa kuokoa muda sitaki kuisoma kwa Kiarabu chake. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4800, Mtume anasema kuhani anapotaka kujua siri za waja hutuma majini wake kupanda mbinguni. Akasema Mtume, wanapanda mbinguni, yani mimi sasa anakuja mwingine ananikanyaga mimi begani, wanakwenda hivyo kama ngazi. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na angalia Allah alivyowapa hii pawa. Mimi leo nitoke hapa kwa mguu mpaka Temeke, pengine ni saa 12 jioni, na hizi ngoko zitapata tabu sana, lakini jini mguu mmoja anaweza kafika Temeke. Ndivyo Allah alivyowaumba. Kwa hivyo Mtume anasema wanapandana pandana mpaka wapi? Mpaka mbingu ya dunia na kutega masikio. Allah anapo yadadavua na kuyachambua mambo ya waja wake, anamuita malaika mkuu, anampa oda kwamba imamu wa msikiti wa Mtambani mwaka huu atajenga nyumba, nimepitisha. Semeni amin. Shekhe fulani mwaka huu ataongeza mke wa pili, wa tatu, nimepitisha hilo. Semeni amin. Shekhe fulani atapata pesa mwaka huu, kama yule Masai moja, Allah akamruzuku mabilioni ya pesa. Tuseme amin. Sasa malaika wanapewa oda, kiutekelezaji wanashuka nayo mbingu ya kwanza ya dunia hii, mbingu hii. Sasa jini anakwenda kutega sikio, malaika wanapeana oda ya Allah kuhusu wewe. Kwa hiyo anasikia la, Allah kasema hivi.